Naam, bismillahi rahmani rahim. Ummahati lmuslima wa akhawati lmuslima wa ukhtikum min daulati Burundi, Ustadhati Aisha Juma, wahayikum bitahiyati mubaraka wa hiya salamun qawlan min rabbi rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, Allah subhanahu wa ta'ala alqa'il ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, ud'u ila sabili rabbik bilhikmati wal mau'izati alhasana. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Abal Qasim salawatu rabbi wasalamuhu alayhi huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Mama zangu waheshimiwa, dada zangu pia katika imani, nami nikiwa ndugu yenu naitwa Aisha Juma kutoka Burundi. Kwetu tunasema nchi ya asali na maziwa. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye mapenzi yake ni makubwa kwa viumbe, kwa wale ambao wanampenda Allah na wakimtaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ametuongoza na akatujalia siku ya leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ilikuwa imekwisha kuandikwa katika lauhi mahfudh, mimi na nyinyi kukutana siku ya leo. Tunamshukuru Allah ambaye ametuongoza katika jambo hili. Kama si mapenzi yake Mwenyezi Mungu, akisha juhudi zetu sisi wenyewe, situngelifikiria jambo hili. Tusemeni alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wala in shakartum la azidannakum. Allah laka alhamdu ala hadhihi ni'ma. Na rehma na amani zimwendee Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza Allah mwenyewe huku mwanzo, kwa sababu madangu kama vile alivyosema ukhti, nahisi kuna watu mnanifahamu au kuna watu mmeniona au kuna watu ndio mara ya kwanza mnaniona live kwa Al-Hikma Foundation, na Allah namuomba aiweke amani mpaka siku ambayo inshallah tutakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na wape nguvu viongozi wa hii Al-Hikma Foundation, kwa sababu yale ambayo wanafanya ni makubwa, Mwenyezi Mungu awaridhie kwayo. Kwa hiyo Allah anasema lingania kupita njia ya Mola wako wewe kwa hikma ambayo ni kubwa sana. Ukhti Tahia ameniuliza unazungumza mada gani? Nina malengo ya kuzungumza kaifa tataathar an nafsika fi da'wa, kwa sababu mashallah, laqad labisna, laqad sallaina, laqad hajajna, laqad autarna billail, wa laqad tasaddaqna, wa laqad rabbaina alaitam, walakin lima nahnu la nataathar bihadhihi alumuri kulliha. Ni kwamba mashallah mengi tunafanya, kama nimeongea, tumehiji kwa wale waliojaliwa, labda wengine wamefanya umra, labda watu wamelewa mayatima, watu wanatoa sadaka kwa wingi, watu pia wanafanya dawa kwenda huku na kule na kukaribisha watu tofauti au kufanya nini.
Vijora vyetu tumevijalia kwamba si nguo za kuvaa nyumbani, tumezijalia leo ni nguo za kwenda kufanya nini, za tujiunge wana group kwenda kufanya nini, kwenda kumsuta mtu fulani alifanya usutwa, ndio moja. Au tumevaa vijora, vile vijora ambavyo tunavivaa sisi ni kwenda tucheze ile sijui nini nini, mfano kama unataka kuzungumza hivyo. Ndio maana kumbe nakusudia tuji control anataraja, turudie vipi tunaweza kuathirika, kwa sababu tumetoa mawaidha sana, tunatoa sana, tunasikiliza sana, na masha Allah, ala alasafi shadidi, katika jambo ambalo nimekusudia mimi kuzungumzia hilo ni ile mnakutana wawili mmevaa nguo za kufanana, au mnapanga nyumba moja, au mnaishi nyumba moja, au ni wakeweza wawili, mmoja anapita upande wa kulia, mwingine anapita upande wa kushoto. Ndio maana nimesema labda Allah hili ambalo ananiwezesha mimi nizungumze, naweza kuwa faida kwangu na faida kwa wengine. Wewe ambaye labda unajiona wewe ni afdal min al-ukhra, unajiona wewe ni bora kuliko ni mwingine, lakini Allah ameshakataa hivyo. La yaskharu qaumun min qaumin, Allah ametuambia hivyo. Sasa unaona mtu kiona tuhajabta tanaqabta labista al-kufaz wal jawrab labista al-khimar labista al-jalabib, unaona Mimi nimeenea, lakini mimi ambaye naishi na wewe mimi najua kwamba bado kivipi, kwa sababu wewe unanipita unaambia salamu alaykum, si nani ina hata labda hata rasula. Hatuwezi kuadhibu watu mpaka tulete mashahidi. Kwa mimi naishi na wewe haumtolee salamu. Mimi na wewe tunakutania mfano kwenye darasa hapa, tunatizamana wawili wawili. Mimi nasemaga kwa kule kwetu mara nyingi nasema wenye magari tunajuana, wenye mavazi mazuri tunajuana, wenye pesa tunajuana, maskini tunajuana, wadhalili tunajuana. Mashehe wako watu wote ni wa ndugu zako, lakini utizame kaifa tataathar in lam tabku fatabaku, kwamba nafsi yako ikiwa imeshakuwa ngumu hauathiriki. Mtume alayhi salamu asema kama huwezi kulia jilize. Je, kwa wiki moja umeshalia mara ngapi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini umeshalia kwa sababu ya maisha, umeshalia kwa sababu ya mume, hao ndio sitaki hata kuwasema, kwa sababu nikichukua hizo mada wanamume watanikimbiza. Maana nikichukua hizo nazichambua kweli kweli mpaka wanasema anakuja kutuharibia wanawake. Siharibu wanawake kwa sababu wanatudhulumu, wana haki waambiwe kwa yule ambaye alibobea katika hizo mada. Umeona kwa kina mama wa Kiislamu. Sasa kwa wiki moja umeshalia mara ngapi? Taatharta, wewe umeshaathirika kwa wiki moja mara ngapi? Kuna mtu anakuambia mimi hata ni swali usiku sisiagi machozi, lakini anashinda kwenye vikao, mashallah, anashinda anachukua msahafu anasoma, mashallah, kuna mambo mengine anafuata. Kwa hiyo Mtume alayhi salamu akasema ikiwa wewe hauathiriki, basi at'imil yatim, mlishize chakula yatima, toa sadaka kwa yatima. Na kama hauwezi kutoa sadaka kwa yatima, basi mshike kwenye kichwa chake, unafanya hivi, unaenda unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala dua zako, itasaidia moyo wako, utaweza kuathirika. Sio kwamba tuna roho ngumu, wanawake tuna roho laini, lakini mimi nataka tuathirike, kwa sababu unapoathirika tabia huwa zinabadilika. Tabia zinaathiri, yani tabia zako ukiathirika wewe kwa dawa, mwanadamu unabadilika tabia. Sasa tunaingia katika hili darasa ambalo linasema taathiri nafsi fi da'wati ila Allah yumkinu an yatima khilala iddata turuqi minha, kuathirika kwa nafsi ya Muislamu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala inawezekana, lakini pako njia tofauti ambazo yeye lazima afanyeje, azitembelee. Kina mama tusikilize hapa. Alula imma alawwal alqudwatu alhasanatu, mwenendo, kiigizo, tabia njema. Kina mama mnakisikia Kiswahili changu sawa sawa? Alhamdulillah, maana mimi nasema Kiswahili cha Kiburundi. Umeona, ukitaka wewe uathirike ndani ya nafsi yako, kwanza tabia njema. Sasa mimi na nyinyi tunajikontrol tabia zetu. Kweli tuna tabia njema, we mwenyewe, bali insanu ala nafsihi basira. Kuna mwanamke anakwambia alisubutu mimi, unamkuta kabisa amevaa niqab, alisubutu mimi ndo atajijua. Ukimtazama vile mwanamke amefunga mdomo wake gloves, masha Allah, ziko unasikia taa hivi. Au huyo unakutana naye barabarani iko na muhindi, unajua mashallah Dar es Salaam kwetu mihindi tunasema mahindi ile wanakatakata vipande vipande na embe liko barabarani, nikabu na gloves hizi amevaa mwanamama wa Kiislamu, lakini iko na muhindi barabarani, au yuko mbasi amekaa pale na wenzake, amekaa hapa, kuna mtu mbele yake anakula mwenyewe, huyu hafanyi nini? Hampi. Kwa hiyo ukitaka wewe wakina mama tusikie la kwanza, qudwatun hasanatun, mwenendo au kiigizo au tabia njema. Waweza kuwa wewe na tabia njema au ukaiga kwa mwingine, na ndio maana Mtume alayhi wasallam akasema almar'u ala dini khalilihi falyanzur man yukhaliluhu, mtu katika dini ya rafiki yake na atazame rafiki gani ambaye atafanya naye urafiki. Wewe unavaa jilbabu lakini rafiki yako yule mwenyewe anataka kufanya vile vya barabarani vile. Yule unaona watu wanaruka ruka juu lakini wale ndio rafiki zako. Kwa sababu gani? Anakuletea usutwa wote wa mjini. Anakuletea tabia zote za ndugu zako ambao wanavaa kama haumjui wewe. Na wewe hayo ndio ambao unayataka usikie tabia za mwenzako. Acheni hamjui. Mama fulani anakuja kuniambia, mtazame yule mama fulani anakuja kukuambia yule ndugu yako Muislamu. Mtazame mama fulani anakuja kukuambia tabia za ndugu yako Muislamu. Ni kwamba malengo ni kufanya nini? Kumshusha. Anataka amshushe yule mwingine Muislamu kwa sababu anavaa hivi, wewe uanze kumchukia ndugu yako. Inna shaitana yuridu kufanya nini? Anyukia bainakumul adawata wal baghdha. Kazi ya Ibilisi lanatullahi alaihi, akija kwako akiona kama hajaweza, anazunguruka, anakatisha, anaona nikienda pale yule amelegea sana, kwa hiyo huyu na yule wanaanza urafiki.
Wakianza urafiki, malengo ni kutaka kukushusha wewe. Allah atulinde na tuweke mbali na hilo jambo. Kwa hiyo shaitani ana milango yake na njia zake ambazo anamzana na kwenda anapima. Na ndio maana nimesema tujikontrole dawa ya leo, kaifa nataathar, tunaathirika vipi sisi katika hii dawa? Au nakuta khurujun fi sabilillah, watu wanatoka wanasema kwa mwezi mmoja tunatoka hapa tunaenda kutembelea kijiji fulani, kila mtu anakwenda amefungasha kitu chake, chakula chake, lakini hajafungasha chakula wenzake watatu wa ndugu zake Waislamu. Au masha Allah, mtu amefungasha nguo zake, lakini ukitazama upande wa pili ndugu yake Muislamu ana baibui moja, kila kikao anapokwenda ndio ambaye anavaa. Huyu ndugu yake Muislamu hajafikiria huyu, sinaona hapa masha Allah vitambaa ni bei rahisi sana, hajafikiria huyu ile nguo ndugu yangu, wiki ikija ambapo taenda sisi kwenye muhadhara, ile nguo nisimuone ndugu yangu amekwenda anavaa. Ndio naambia taathiri qudwatun hasanatun. Cha kwanza ni kuwa na kuiga au mwenendo mzuri. Antakuna qudwatun hasanatun linnas min haulika, ni kuwa na mwenendo na tabia njema kwa wale ambao wanakuzunguka. Wa antudhhira ta'thira al-imani, na lazima uoneshe, nilikuwa hata sijaweza kuendelea huko, kumbe ilikuwa imeshajifasiria yenyewe, na uweze kudhihirisha imani, ingalao mahalu al-imani fi qalbi walakin dhawahir an tudhhira, nje ionekane imani na huruma kwa watu wengine. Ndio hii nimesema, unatoka unakwenda huko ndani ya basi, unaona kama haujatoka hauwezi ukajua. Ni makosa mtu kusema mambo fulani, lakini mimi ninaposafiri au napoenda nafasi fulani, kila mtu ananiambia huyu ni mgeni, kwa sababu mimi siwezi kunywa maji nikamwona mtu amekaa pale nikakosa kuchukua maji nikampata ndani ya basi. Lakini siri walisema abiria chunga, tahadhari, lakini mimi najiamini, nasema kwa sababu niko Muislamu, nafanya ile kiigizo. Huyu niko naye hapa, nikinunua chakula lazima ninunue kivi na ananiambia nashukuru, anambia no, kula, mimi Muislamu ndugu yangu, kwa sababu ingalau lakini Allah achujie kwamba mimi nimefanya nini, alati hiya min hauli, ambayo iko karibu na mimi nimempa, akatae, lakini Allah asiniulize mimi nimempa. Ndio antudhihira al-imani min hauli, antudhihira al-iman linnasi min haulika, udhihirishe imani kwa wale watu ambao wako karibu yako wanakuzunguka wewe. Fi hayatika wa sulukika, katika uhai wako na tabia zako za kiadabu yani. Hiyo ni moja. Ima jambo la pili, alkalimatu tayyibatu, uwe na maneno matamshi mazuri. Hapa ndiyo kazi jamani, naogopa kusema kwa sababu vyombo vinatushika. Kuna tusi zinatoka kwa wanawake, mtanisamehe kina mama wa Kiislamu. Kuna matusi yanatoka kwa wanawake wa Kitanzania, nisameheni na wapendeni na waheshimuni sana. Kuna kile kitusi kikubwa sina kijua, sijakiongea, kinatukoga tu wewe, yani mamake ndo anataja, sina kijua hicho kitusi. Kwa hiyo hiki ni cha kawaida, subhanallah, kwa wanawake kukisema hiki kitusi. Sasa hapa katika taathiri wanasema alkalimatu tayyiba, uwe na maneno mazuri. Na Mtume alayhi salam akasema alkalimatu tayyibatu sadaqa, kuongea na kuzungumza maneno mazuri ni nini? Ni sadaka. Na akasema katika hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wasalam, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala siku ya mwisho aweze kuongea maneno mazuri au jinyamazie. Kwa hiyo hatuathiriki sisi kutokana na hayo. Midomo yetu muda wote unaongea. Wataka nikipita wewe ndio unijue. Kuna watu wako kwenye grupu ya Alsutu, Mungu atukinge na Mungu atunusuru. Kuna watu simu zao kuliko simu kukosa vocha, wewe mtoto wake akose pesa ya kwenda shule asubuhi amke alfajiri aende na mguu, kwa sababu anajua kimetokea mtaani. Allah tuongoze na Allah utulinde na utuweke mbali na hilo hadi ya Wakati mwingine zima data kwenye simu na mama wa Kiislamu. Wakati mwingine zima data, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna samaa wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Macho, masikio, nyoyo itafanyaje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Sasa tupunguze kusikia. Kuna wakati wanamsema mtu wanasema uongo na si kweli. Mimi katika darasa za shekhe akitoa kila siku kama ndio kisokoro kinywa kama ndo nini, Nacheka kwa sababu anajua kwamba kweli hao watu hawakosi hata katika uwanja wa dawa. Hao watu hawakosi pia hata katika uwanja wa dawa wapo. Waonesha wao kwamba wanafanya dawa, lakini kisokoro kwinyo. Na Ibilisi laanatullahi alaihi katika uwanja wa dawa alikuwa na biashara, anauza biashara, mizigo mitano ya biashara yake. Akaulizwa, ya lain madha maka, wakamuuliza ewe Ibilisi una nini? Akasema indi zabil, akasema mimi nina mzigo ambao ni mpya wa biashara nimeleta. Wa ma hiya, akasema alhasadi, mimi mzigo wangu wa leo mpya, kama vile kuna dhani mzigo wako wa leo ni wa upi? Akasema indi hasa indi tijara, biashara ya leo ninayo hii alhasad, biashara yangu ya leo mimi ninayo ni husda. Wakamuuliza man yashtarihi, wakamuuliza ni wanani ambao watanunua husda? Akasema humul ulama alladhina yashtaruna. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akasema mzigo wangu mzuri ambao ninao wepesi kwa biashara ni husda, na watakao nunua ni wanachuoni. Kina mama, tufate darsa za wanachuoni. Kuna mwingine akimwona mwingine anamzidi spidi, basi yeye anawaambia watu nyinyi hamumjui, anaanza kumpangia. Nasema uongo, nasema kweli? Anaanza kumpangia vitimbi vya shaitani. Inna kaida kunna adhim wa kana kaida shaitani dhaifa. Allah subhanahu wa ta'ala sema vitimbi vya wanawake viko juu, lakini vitimbi vya Ibilisi laanatullahi alayhi viko chini, ni vidhaifu. Kwa hiyo mtu anaweza kumpangia mwenzake system. Nakumbuka kisa kimoja katika Bani Israil, katika sura kama ni surati Nahli au sura fulani hivi, palikuwa mama mmoja kazi yake ni kufanya jambo kadhaa, lakini siku mume wake alijua hilo jambo, akaona sina ambacho nitakachofanya. Na wao ilikuwa akifanya jambo lolote hilo, mume wake alikuwa tuseme kama vile ni bodaboda, mtembeza pikipiki, si kwetu tunasema pikipiki, bodaboda yani dereva. Lakini mume wake akawa amezipata habari za yule mama ya kwamba ana jambo kadhaa analolifanya ambalo hilo jambo si zuri. Sasa katika hizo zama ilikuwa katika Bani Israili, mtu akifanya hilo jambo lazima wanaenda kwenye mlima kule juu. Wakienda kwenye mlima ndio ambapo unazungumzia na unaapa pale. Kina mama, naomba hapa tusikie vizuri. Tunasema ataathur, kuathirika. Yule bwana akawa na mashaka na mashaka na mke wake, alikuwa anatoka anamfungia mlango anamwacha ndani. Lakini yule mama kama kawaida anafungua dirisha anatoka, subhanallah, anakwenda kufanya maajabu yake na yule baba, yule dereva wa pikipiki, alafu yeye anaingia kwa ndani, yule baba anasukuma yule mwanamke anafungua. Mwanaume anajua kwamba yeye ndio ana funguo ya nyumba, hakuna chochote ambacho kinachofanyika. Yule baba anamwamini mke wake, anakwenda. Lakini akapata taarifa kwamba mke wake anafanya jambo kadhaa, akasema nitamchukua nimpeleke kwenye mlima ule ambao unahusika na mtu akifanya jambo lolote anaapizwa. Alipomchukua mke wake kwenda kwenye ule mlima, sikilizeni vitimbi vya wanawake kina mama wa Kiislamu. Mama yule alipopandishwa mlima, baada ya kupanda mlima inabidi muda wa kuapa, alimshika mume wake. Alipomshika mume wake akasema, wallahi wa rabbal kaaba lam yujamiuni ahadun illa anta. Hapo akaanguka chini. Mmekisikia hiki kitu chenye amekizungumza? Kina mama mmekisikia? Alimshika mume wake kwenye ule mlima wa kuapia, akasema, mume wangu, sikia nikwambie, umeniambia niape, nataka niape mimi. Mimi unavyoona hakuna yeyote alishanivua nguo na ila wewe mume wangu. Afu akaanguka chini. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema, wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Subhanallah, na vitimbi vyao kwa jinsi viko vinaweza hata vikautingisha mlima. Yaani jambo hilo analifanya, lakini kwa sababu ni mume wake ndio analala naye pale, ameenda kuapa kiapo cha ukweli, kwa sababu alimshika mume akamwambia hakuna amenifanyia mimi hicho kitu, si wewe ndio mume wangu. Akaanguka chini akavua nguo. Kina mama hapa mnasemaje? Hakuna watu wanaishi kwenye maisha ya hivyo. Allah atulinde na Mwenyezi Mungu atunusuru, na Allah atusamee ya Allah, na Allah tuongoze ya Allah, na Allah awe pamoja na sisi ya Allah, afichike Allah aibu zetu, madhambi yetu ambayo Allah anayajua tuliyafanya siri sisi na yeye. Mwenyezi Mungu atusamee siri kwa huruma wake, na yale ambayo tuliyafanya dhahiri Allah atusamee kwa huruma wake.
Sasa Allah alipoona yule mwanamke vile vitimbi anavyofanya, Allah anasema wa in kana makruhum litazula minhu aljibal, kwa uzito wa vitimbi vyao hata mlima unaweza ukatingishika. Sijui kama mmeelewa hapa chenye ninachokusudia. Ataathur ninachozungumzia ili tuathirike. Tunashindwa kuathirika kwa sababu ya baadhi ya akhlaqi. Katika sharti ya hapo alionyesha ataathur, amrul ula imma al-awwal qudwatun hasanatun. Kutaka wewe kusema uweze kuathirika ni mwenendo na kiigizo, mpaka na wale ambao wanakuzunguka waone tabia zako na wadhihirishie imani, unawafanyia imani. Tukaja jambo la pili, hilo jambo la pili nasema kalimatu tayyiba, ulimi au maneno yaliyokuwa mazuri. Umeshaona? Antastakhdima alkalimata tayyibati walina fi da'wati nasi. Hapa ndio ambapo tunafeli. Wanasema katika kuathirika ni wewe uweze kuzungumzia au kutumia neno zuri na neno laini wakati unawafikishia watu. Sasa katika dawa, mwogopeni Mungu mtaingia motoni. Yaani watu wanahukumiana direct. Ile huruma afwa rabbina hakuna. Ile Allah subhanahu wa ta'ala sema inni la ghafaru liman tab. Hizo aya hatuzijuagi tena. Yaani ukiona mtu amefanya kosa, amevua nikabu, amevua mjitandio, ameenda kule kwenye hiyo mambo yenyewe ndio siwezi kuyaongea, amefanya kadha, wewe umekatana moja kwa moja na wewe. Unamwanzia ukimuona kwenye mawaidha na mihadhara unafanyaje? Kina mama tu wenu wako unafanyaje? Anti unafanyaje? Unamtolea mawaidha, si ndio? Kina mama naongea ongo? Kina mama naongea ongo? Sasa hizi tabia tubadilikeni. Mfano nahnu ahlu salafiyina, si ndio? Au salafiyati, wa hunaka almubtadiati kadhalika. Hujaambiwa ukose kumtolea salamu, hujaambiwa ukose kumlingania kwa hekima. Kwa hiyo wewe ukisimama tu moja kwa moja direct umepanda kwenye mimbari, wale Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo. Na kama mnatuona sisi hatuathiriki kina mama wa Kiislamu, baadhi ya akhlaki na tabia zetu. Mimi leo nimekutana na baba mmoja. Huyo baba nilikutana nao, jana nikiongea tu watu wanajua Mkenya au wanajua mtu mwingine. Kuna kitu kidogo nilimuomba cha 1000. Lakini nilipotazama kwenye kipochi changu nikakuta, nikatazama kwenye kipochi changu, kile kipochi changu kina mama wa Kiislamu, kile kipochi changu hamna ile 1000, pako shilingi 700. Pako shilingi 700. Nikainamisha macho yangu chini, nasikia aibu. Make 300 sina. Akanisikiza Kiswahili, lugha ambayo naiongea. Akaniambia hamna shida. Hamna shida. Akanipa kile kitu cha 1000. Nisiwadanganyeni. Niliona machozi yananiteremka mbele yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nikajidharau mimi. Huyu mtu ana huruma ya kiasi gani? Kina mama ana tabia njema za kiasi gani? Lugha yangu yenyewe ni kupiga piga. Mnasikia lugha ya Kiburundi na piga piga Kiswahili, umeona huko? Lakini akanambia hamna tatizo. Wewe unamkaa asubuhi unapika bajia, unapika viazi, unapika chipsi, ndugu yako yuko pale Muislamu analala njaa, anashinda njaa. Ukitazama watoto wake wameshavimba mashavu, watoto wake nywele hawatani. Nataka nikuulize, ulishajitolea siku moja 500? Ulishajitolea 500? Ushajitolea 500? Alafu ukachukua tu wale watoto tukafanya tu mimi ada yangu asubuhi ya watoto kutokana na ninavyowaona walivyobadilika, mimi nitakuwa natoa bajia 4 na wapa hao watoto wawe wanakula. Kina mama yuko ambaye anafanya hivyo, sio kwamba eti amtoi. Hapa ni katika taathur, tunazungumzia katika kuathirika. Yuko mwenyewe anafanya hivyo tu kwa ile unaona wale watoto hali zao jinsi zilivyo. Yuko kina mama, alhamdulillah, najua kwamba wapo. Umeona kitu nataka nionyeshe, kuna jambo lidogo unaweza kulifanya likawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni likubwa mno, na kuna jambo likubwa unaweza ukalifanya wewe kwa Allah likawa ni lidogo ambalo halina kitu. Kamadha tasghiru nas, kama kuwadharau na kuwashusha watu. Na katika mic na katika mikro ndo baadhi ya mashehe na baadhi ya maduati madaiyati wanaonea nafasi ya kumshusha mwenzake, nafasi ya kumdhalilisha mwenzake, nafasi ya kumuumbua na kutaja maisha yake ni hapa.
Kwa hiyo tubadilikeni sisi tusiwe kama hivyo. La takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum. Umeona kina mama wa Kiislamu, nafikiri hapa mawaidha yangu kidogo mmenielewa pale nilikuwa nataka kufika. Kina mama hapa mnanielewa? Maana kuna watu wanazoea tutoe mawaidha, tulie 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 tulie. Lazima wakati mwingine tuwe na mfumo mwingine wa kubadilisha. Tuwe tunabadilisha ili tujielewe tumefeli wapi sisi. Nafikiri leo kila mmoja ataona amefeli wapi, na kila mmoja ataona ameweza wapi. Wakasema katika hilo, wa antakuna latifan fi taamulika maahum, na uwe mwenye huruma wa sana, mpole sana katika kuwa unaamiliana na wao, yani kuwa unafanya kazi na wao. Mmeona kina mama wa Kiislamu leo unampa mfanyakazi akutumikie nyumbani kwako, masha Allah, mmesikilizana, utampa 80,000. Wakati mwingine unampa kazi ambazo sio kazi zake, na hili tulifanyie tahadhari hii, tahadhari sana. Tukumbuke katika kisa cha wale ambao watu watatu Allah subhanahu wa ta'ala aliwafungulia pango, palikuwa mmoja anasema, Allah, mimi nilikuwa na mfanyakazi wangu, na ule mfanyakazi Allah alikwenda kwao. Baada ya kwenda kwao, Mola wangu, nikachukua pesa zake nikanunua mifugo. Baada ya kununua mifugo, Allah, ile mifugo ikawa mingi, amerudia. Nilichukua vyote nikavirudisha kwa mtu yule kwa ajili yako Allah. Kama nilifanya mimi hivyo kwa ajili yako ya Allah, tufungulie hili pango. Allah subhanahu wa ta'ala birahmatihi wa lutfihi, Mwenyezi Mungu akamfungulia lile pango. Unaona taathur, Allah akafungua, ndio unaonyesha taathur. Kwa hiyo mimi huyu baba ambaye alinipa kitu cha 1000 kwa 700, nilijikuta niko nalia, namuona huyu ana tabia nzuri za kiasi gani, lakini unamkuta ndugu yako Muislamu amevaa kama weye, yeye ndio akukuchafua, na yeye ndio akukudhalilisha, na yeye ndio akukupita wima, hakuna salama, na yeye ndio anaposikia mitihani yako, hey, tulisemaga. Umeona huko kina mama wa Kiislamu, jamani, nimeshasikia anapiga kabisa na simu, lakini tazama kijana ameniathiri, ataathur ameniathiri ndani ya nafsi yangu. Hana mtaji labda hata wa 500,000, kwa sababu anachukua vitu vya 100 100, 500, umeona hivi vichinini vya 100 100, akihewa 300, yani akisema 300, yeye anafaidika ngapi kina mama wa Kiislamu? Mimi siwadanganyeni, kuna baadhi ya biashara mimi nafaidika 200 elfu Tanzania, kwa sababu najiuliza hii 200 nachuza nitapata siku gani 10,000? Lakini kuna mtu mwenzako anafaidika vijisenti, anahesabia nombre, yani nikipata mzigo mkubwa sitakosa 50,000, lakini wengine 50,000 ni pesa ya kula siku moja. Umeona, ni pesa ya kula siku moja. Mfano naweza kusema hapa Tanzania, vocha ambazo nimetumia, si nimefika jana hapa asubuhi, si ndio? Vocha nimetumia jana mpaka leo nimeshafanya 10,000 ya Kitanzania. Naingia pale wanasema tia ya wiki, nikitia ile wiki natia 3,000. Nikisema nimesema salamu alaykum, nimeingia kwa WhatsApp, nimempigia mtu, nimepiga nyumbani, nanionyesha kifurushi chako kimeisha, naangalia kwanza, inakuwaga natafuta nyingine, naweka ile 1,000, naweka 1,000. Nikiweka ile 1,000 napita kama dakika 30 kama 35, imekwenda. Nikitizama hivi naona data hakuna. Si unajua hii ndio mambo yenyewe, mtandao ndio mambo yote yako ya ulimwengu wa leo. Imekwenda. Narudi tena kwenye 2,500. Zinakuwa ngapi kina Max Lab? Zinakwenda 10,000 kwa siku. Je, mimi kwa siku moja naingiza 10,000 Tanzania? Ndio maana ataathur. Ataathur. Hunaka taathuri dhihni, waweza ukaathirika kwa ubongo wako. Wanasema ilmu nafsi, ukienda kwa daktari ukimhadisia tu ule na sijui mwenyewe mnasemaje, na psychology mwenyewe mnasemaje, psychology, sisi tunasema psychology kwetu kule. Ukifika tu haujamhadisia, akiona ngozi yenyewe umevaa au akiona mwendo unatembea, yeye ameshajua kila kitu. Hata na mimi kuna wakati mwingine nikimtazama mwanamke najua mwanamke ujumba wake una shida zaidi ya njaa saa 2 ya usiku. Ukisema tu dakika 5 kana kwambia si ya kusema ndugu yangu. Nilikuwa Kondoa, mimi nimekuja Kondoa sipajui, sijui mtu yoyote, hata mmoja simjui. Nikasema Allah, mimi nataka nitoke tu niende Tanzania kwa ajili yako. Nilipofika Kondoa nikazunguka zunguruka, alhamdulillah, siku 4 nikafanya dawa juzi jioni ndio nikaja nikafika jana. Nilikuwa nimekaa sehemu moja, naona mama mmoja mzuri.
Choka mzuri, masha Allah. Unajua watu wa Kondoa ni wa rangi weupe wazuri sana masha Allah, lakini kachoka. Kama dakika 5 tuko tunakaa, nikamwambia naomba nichukue mtoto wako, kuna kitu ambacho nahitaji nimekiona hapo, lakini mimi sijui, mimi ni mgeni, sisikie kilugha chako. Nikamwambia chukua mtoto. Nikazunguka na mtoto wake mpaka sehemu naenda kutafuta hicho kitu, alhamdulillah. Mtoto akanionyesha msikitini, nikaingia msikitini nikaswali. Baada ya kumaliza kuswali tunakuja, mamake anakuja. Nilipokwenda kukaa na ule mwanamke, sikieni ataathur. Ataathur. Na ndio maana atuambia undhur man fi asfalika, tazama mtu ambaye yuko chini yako, usitazame mtu mwenye yuko juu, kwa sababu ataathur, wewe waweza kumuona mtu amekaa hapo mashallah, kapendeza, amefanya nini, na hujui maisha yake anaishi. Kuna mwenye yuko tayari Mwenyezi Mungu atulinde azini, lakini ajione na yuko mwanamke wa kisasa. Si kuna wanawake wanazini kwa hawana tatizo lolote, na kuna wanaume wanazini Mwenyezi Mungu atunusuru kwenye ndoa hawana tatizo lolote. Yeye ana kitu ya kawaida tu, kutongoza kutongoza kama kawaida. Mwenyezi Mungu atulinde na tuepushe na hiyo hali na atukinge na hiyo balaa. Ikija kufikia mwanamke wa Kiislamu amevaa nikabu na amevaa nini, kweli tunajua mitihani ya Allah inaonekana ni dhambi kubwa mno. Allah atulinde na Mwenyezi Mungu atunusuru. Dakika 5 nilikaa na ule mama, alinizungumzia mimi anavyoishi. Ndio maana nilikataa, siwezi nikaongea mada ya ndoa au mada ya mke na mume, kwa sababu mimi kwetu wananijua baadhi ya mashehe na wanamume. Ni chambo cha Waswahili, nikivurugwa mimi basi wanaume wote wanaambia wake zao, mseni yule kwenye darasa la usabati aishi, kwa sababu wanajua kivurugani kikaa pale, haya hadithi natupa mbio mbio, wanaume wanaogopa. Maana na wachukua wanawake wawe na akili, kwa sababu kuna zile haki za mke, kuna haki za mume. Kuna kauli sitaki kuzungumza hapo, nafanya tu ataathur. Wanawake wengi tunapokuwa wana dini, masha Allah, na una uwezo wako. Kina mama nataka muongee, kamera zisikie. Mnaambiwa wanamume aje, ni siri kwa ajili ya nani? Kina mama ongeni. Ni siri kwa ajili ya nani? Naomba unisiri kwa ajili ya Allah. Hapo una nyumba yako, una pesa zako, una vitu vyako, si ndio? Na mahari unajitolea wewe. Man ahaqu an yunfiqa al-mahar? Nani mwenye haki ya kutoa mahari kina mama Islam? Nani mwenye haki ya kutoa mahari? Kwa hiyo wewe una shida mwili unakusumbua, si ndio? Mwenzako si amekaa pale unajua anavyoishi. Labda na wakati mwingine unakuja na nia mbaya kumtoa mwenzio yuko kwenye ile ndoa. Si ndio watu wengi kina mama? Unajifanya wewe vile vile, kwa sababu umevaa hijabu na nikabu, unaona utamweza yule mwanamume mwenzako, si lolote si chochote. Na haya ni baadhi ya makosa Mungu atusamee wanawake tunakuaga nayo. Ukija wewe umevaa nikabu na nini, mme katika kikudanganya, mke wangu haswali, mke wangu ndio nimemwambia kuvaa nikabu, kumbe hujua anamwambia vae nikabu juu uso usionekane apagi poda. Ule sura yake nyeusi nyeusi isionekane. Wewe unajua anamwambia vae nikabu kwa ajili ya Allah, kumbe ni kwa sababu hamnunulii poda wala mafuta wala hereni hata ya pesa hii 1000 moja kile kinatembezwa. Wale unuko wanapiga makofi, nasikia gari nikienda pale wanapiga piga makofi manzese. Wanakusubaza huku na huku. Kieleni kipete. Unakuta mwanamke wa Kiislamu hana hata kieleni cha franga 2000. Wanaume leo darasa linakuja inshallah. Mesha kina mama wa Kiislamu nazungumzia ataathur. Yule mama aliniambia mimi unavyoniona hapa nafanya kazi zangu mwenyewe. Mume wangu amenikopesha milioni 1 mpaka muda huu hajanirudishia. Mume wangu amenichukua mimi nafanya shughuli zangu, ameniambia siku nitapanda boda ndo talaka yangu. Nikamuuliza mume wako ana gari? Hana gari. Jamani kule nimetoka Kariakoo na hapa nitafikaje mimi kama sina gari? Kina mama nitafikaje mimi sina gari? Si nitachukua kiboda au nitachukua nini hii? Hiki cha huku ni kile cha kudodea unashika hivi. Siku moja daladala, si unadodea unashika hivi. Siku moja nimewachekesha watu ndio nakuja kuja kwa Dar es Salaam ningalikie mrundi mrundi mbichi. Kinapita cha kwanza nikasema kimejaa, nikakaa saa 11:30. Kinapita cha pili nikasema kimejaa. Mimi nazoea kule kwetu ni nusu. Saa 11, 12, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5. Nimekaa barabarani, kiacha kikipita naona watu wameshika shika hivi. Hapo na mimi ngaliki ule Yesu anafia kukaza kaza. Sitaki mwanaume aniguse, sitaki mtu anijongelee, si ndio? Unaona kina ataathur. Unaona ataathur. Hili Dar es Salaam nataka niwaachie athari mlifuatilie sana. Ataathur ni kitu kingine sana katika maisha ya binadamu.
Nilikaa mpaka saa 5 ya usiku na kwenda Kimanga. Zile saa 5 za usiku ndio watu wamepungua. Ndio mimi nikaingia kwenye ile kibasi nimekaa. Sinajua basi ni kukaa. Kumbe basi za huku ni sukuma sukuma mkokoteni. Ikija unakimbia au unazunguka nalo, mimi sijui. Subhanallah, nilikuwa nalia kila siku nalia basi. Allah tupe riziki za halali na utusamehe. Allah tusamehe. Ya huenda sisi wenyewe tumejitupa katika matatizo bila kujua. Kwa sababu mimi mwili wangu kama sio mume, hata mwanamke mwenyewe ananizoea, sipendi hata ndani na mwanamke mwenzangu aniguse hivi. Mwili wangu sipendi. Lakini nilikuja kujikuta hizo zama hizo nilikuwa hey wa kiasi hivi. Huyu ananigusa huku, ananigusa huku, na unajua ule utundu. Ukipandisha mkono hivi kama hujavaa nguo imejifunika sawa sawa, huku anapiga piga chabo. Alafu uzuri wa watu wengine na mafuta mazuri hawapaki. Unajua mkikutana mle unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hasa mimi siyajui hayo wala sijazoea. Nilikuwa nalia kila siku. Allah tunyime maisha ya udhalili kwa sababu ya nafsi yetu. Na utusamee Allah wakati sisi tulipokukosea. Nilianza kujifunza kwa nazunguka nalo pale watu wamekwisha ili nikae kwenye siti sasa. Haya, wewe umekaa pale ataathur. Anakuja mzee ule ambaye anakimbia sasa anataka kwenda nyumbani. Huku nimesikia kuna watu wanaenda masaa 4 wakaenda kwenye daladala. Kwetu hakuna nafasi ya kwenda saa 1. Hamna hata dakika 30 tuko naenda unaenda. Shekhe amesha kuja Burundi, Burundi atawaambieni au mwenyewe anapajua Burundi. Burundi ni nafasi ndogo ndogo tunazunguka kidogo kidogo umefika. Lakini hapa unazunguka. Yaani si unaona muda mimi nimefika hapa. Mwenyewe amekuja kunichukua, ametoka nyumbani kwake saa 4, amenifikiria saa 8 nyumbani. Na mimi nina muhadhara saa 8. Kwanza naombeni samahani na radhi na pia muweze kumsamehe. Saa 4, si mnaona saa 4 hii? Ndio ametoka nyumbani anakuja kunichukua. Anaishi kule kama Gongo la Mboto mbele mbele kidogo kidogo. Kuna sehemu alikuwa anatokea na ndio ana driving mwenyewe. Anakuambia nikikata hapa foleni imejaa. Ataathur, kuathirika yani na kubadilika kimazingira na kidini na kitabia, na wakati tunapofikisha au wakati tunapoishi na watu. Kwa hiyo mama yule aliniambia amenikataza nisipandi boda. Nikamuuliza ana gari? Mume wangu hana gari. Kina mama mnasemaje katika hii ndoa? Huyu mwanamke atakuwa salama kiakili? Pili, kashika ujauzito. Kamwambia ukienda hospitalini kuzalia yeko na kupata laki. Huyu mwanaume mzima au muuaji? Lakini utasema kwa ajili ya Allah nitasubiri nikifa faljanna. Faljanna ima fannar. Ataathur. Haya yote hauwezi ukajua kama hausomi au haupendi kuwapenda mashehe au maduati. Wewe wapiga vita, wewe siku gani utaijua dawa maradhi yako wewe? Kuna wengine tunaingia katika matatizo kwa sababu hatujui. Wewe unahisi tu yule atakayemheshimu mume asiyomheshimu si moto, si ndio tunaambiwa? Sasa yeye hana hospitali, dada yake yeye sio mzalishaji, sio nesi. Mwenyewe hali yake ameshamdhulumu milioni 1. Mwenyewe pia hana gari ya kumchukua yule mwanamke. Alafu sehemu anatoka ni mbali kuzunguka. Anamwambia ukipanda boda nikijua nisijui nitakupata laki. Huyu mwanamke anaishi aishul khawf wa rawu. Anaishi maisha ya oga mwingi sana. Yaani anakuwa kikama Aisha tunifaq. Anaishi maisha ya unafiki. Kwa sababu anakuwa anakaa mume akiniona atanipa talaka. Unajua jinsi wanamume wanatesa wanawake. Usioni baadhi ya wanawake wengi wako barabarani wenda wazimu. Au wengi wamechanganyikiwa, wamebadilika, wamepauka. Au mwanamke unamwona amekaa kana tazama jua. Ni kwa sababu ya hao baadhi ya hao wa baba, Mungu awaongoze na Mungu awasamehe. Mwisho kina mama. Kuna mtu unamkuta ana miaka midogo lakini amekuwa zee. Kuna miaka mingapi? Na miaka 32. Unasema miaka 32 na miaka 50. Wewe sasa wa miaka 50 ndio uko mashaallah, ndio unaanza sasa dunia yako. Unapita pita. Lakini ye mtoto mdogo kazeeka. Ataathur. Kipsikologi mwanaume anamfanyeje? Anamwathiri kwa maneno. Hapo ametuambia maneno mazuri na wale ambao wanakuzunguruka na udhihirishe imani. Kwa hiyo yule ambaye unaishi naye hana maneno matamu, anakupa oga kila siku na hakupi imani. Yeye anakuambia ukienda nitakuacha. Sasa wewe unakuja kazi yako ni kwenda kwa shehe. Shehe, salamu alaikum, nauliza shekhe. Mimi hey, maswala mengine ya maajabu maajabu jamani. Unauliza maswala ya nini? Hayo maswala unauliza uliza, si uko na akili?
Huyu baba na wewe ishi naye kiujanja ujanja, mtapeli hisia umuoneshe sasa. Mimi nawafunza watu kumtapeli wanaume hisia. Sijakwambia kufanya umalaya, hapana. Kumtapeli hisia. Ukimsikia yuko mbele ya mlango, ndo anakuja, shika tu simu au upige kwa sauti. Uone kisa atatoka kule. Muguse kwanza na yeye aone raha. Sio kwamba nakwambia mtukane wala mnyanyase mzarau. Jipe furaha anapokuja ucheke ule kisa atahangaika. Hii simu haramu, mwanamke kwa sauti utaanziwa aya hadithi haramu kwenye simu. Lakini yale yake ni halali kukufanyia unyanyasaji wewe. Mungu awasamee na Mungu atuongoze. Ataathur. Ataathur. Au wakati mwingine unamkuta ni shekhe mtoaji mawaidha mzuri mtamu. Kazi yake ni fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa. Ifa in khiftum alla ta'dilu, hiyo kwake haina kazi. Akiletwa bi mdogo ni mwenyewe yuko na gari nzuri, yuko na nyumba nzuri kwa matajiri. Akiletwa wa pili ni mwenyewe anakushinda uzuri. Akiletwa watatu ni mwenyewe yuko na figure 8. We ni mbavu mbavu kama mti wa kamera. Alafu wewe ndo mama watoto sasa, bi mkubwa. Nyumbani kwako chakula chako cha kila siku spinach, ndio nimesema spinach na nini? Na unga wa mahindi umechanganya na mchicha. Kula kwako ni zile mboga za kwenye kona saa 10, saa 12, saa 2 ya usiku ndio kanunue. Kwako hamna kile chungu kizuri utapika. Anajua nikienda kwa yule fulani yule. Mazungumzo lubaba baba luko luko lu shekhe, mtanisamee mashekhe. Sio kwamba wote ndio wanafanana. Wanachosha, wanaumiza ataathur. Kwa hiyo katika dawa ataathur, wale ambao wanakuzunguruka wewe uishi nao kwa amani na waone imani yako, sio imani ya kwenye mikro, kwenye mic wala msikitini wakuone shekhe ndio ukifika ndio unajua. Mimi sikubaliani na hayo, kwa sababu dini iko na haki yake. Ataathur liman haula, lazima uoneshe imani na kalimatu tayyiba kwa wale ambao uko pamoja nao. Wakasema kalimatu thalith al-amalu salih. Hapa kwenye matendo mema sasa ndo mtihani. Yaani unaishi naye, ukisikia tu ndo amekuja, wewe pressure imeshaanza kupanda. Penye kajilbabu ulikuwa umetupa, kanikabu ulikuwa umetupa, Nikabu yenyewe imeshakuwa kama mtu msaga nini mafuta ya alizeti. Maana msaga mafuta ya alizeti ile nikabu inanuka mafuta. Msaga unga ile nguo yake nikabu imeshakuwa hapa mara imeshakuwa nyekundu hapa. Maana ana nikabu mbili. Na vinikabu hapa Kariakoo ni 2000 2,000 3,000 3,000. Huko kwetu malaki. Kusema hata uipate unasema alhamdulillah. Lakini hapo ukizunguruka hapo kwenu mpaka cha 2000 2. Hana hata muda wala wakati wa kusema nikakichukua kile cha 2010 nivimletee mke wangu 20,000 awe navyo ndani. Lakini atakwambia utavaa, utavaa. Kina mama wongo kweli? Sasa mimi nawacheni athari. Najua hizi mada hizi. Najua nitatafutwa. Najua nitatafutwa na mimi nipo. Nikitafutwa na mimi nitajibu. Lakini nitajibu bil hikma. Nitajibu kwa hekima. Nitajibu kwa hekima. Anapata wapi mahari 700,000 kumwoa mke wa pili? Akose kukununulia bubaibui nzuri wewe na kuwalea watoto wake na kuwalipia ada ya shule. Mpaka watu wengine wanaenda kuandikisha watoto wao kumayatima kwa sababu wapate msaada. Mtu anakuambia msaada, mimi nakwambia kweli, mkigawa madaftari na mimi nipeni, wanangu hawakupata, na wako na baba na wako na shangazi na wako na mjomba. Lakini ule lubaba chanjo ule limeenda kuchukua mke wa pili na mahari na nguo zile za kinini zile za kuchomeka hapa zile wanavaa, naweka upanga hapa, umeweka kilemba, wanaenda kuvikwa na kuodolewa. Anasikia raha sana. Ndio ukikaa kwenye mtandao unaona mume wako ameshaoa mke wa pili na mdogo. Kwani lazima nikwambie? Unaanza sasa unachoka, unajuta juta, ningejuaga mimi. Sasa hivi ndo tujue. So wakaka zetu. Sio wakaka zetu jamani, tukunyonya nao ziwa moja. Kina mama mpo? Mpo lakini. Lakini msiusikitiki, Allah atawatetea inshallah, lakini na mwe mjitetee. Hapo kizungumza kuna mwingine anasema utasema kama ukhti pale anajua maisha yake. Basi mama yule alipoambiwa ataathur, atapoenda kuzaa, akienda kuzalia hospitalini, mume hatomfuata. Mtoto ana miezi 6, baba mtoto hajamuona mtoto kwa sababu anaenda kuzalia hospitalini.
Mnasemaje kina mama? Ndio dini. Huyu bwana anafanya ndio dini. Sisi tunaishi katika nchi za Kiislamu. Umeona? Sisi tunaishi katika nchi za Kiislamu. Sasa tuweni makini. Tuweni makini. Mtume alayhi salamu anasema idha atakum man ta'rifuna bidini. Tuache kwenda tunajitupa tupa tu. Wakati mwingine tujilaumu nafsi zetu na tutubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unamwona tu mtu amekuja haumjui haumuelewi unafanyeje, wewe unakwenda tu. Umeona kina mama wa Kiislamu, wakati mwingine tukatae kwenda kwenda, kwanza unamwangalia na nini. Unampiga chapo unamwambia, lakini unajua kama hata kama unanichumbia mimi nakupenda. Mimi napenda ku driving gari, unajua. Inshallah Mungu atakusaidia utanunulia gari, uone kisi utakimbia. Yule na marikabu yote na majumba na nini. Ni mtu wa dunia huyu. Anamwambia ni wa dunia kwa sababu umemwambia tu ile neno. Na atasahau kumbe kwenye dunia kuna haki. Si tajiri umemwona mashallah na neema. Mpige chabo tumwambie mimi nataka gari, mimi nataka baibu nzuri siku ya nikahi yetu tufanye hivi. Umegeuka wewe dunia, sio jambo ni haramu yoyote hayo. Harusi nzuri ni ile yenye mahali ndogo. Harusi nzuri ni ile ya msikitini, sio kwenye maukumbi. Yaani utapigwa hapo zile 10 12, hapana 10 16 mpaka moyo unavunjika. Ukienda kwake sasa unaenda kuanza tabu, unasema najuta, mimi afadhali ningekaa nyumbani. Kwani ulikuwa unapaka poda inakubali, ulikuwa unalala usingizi unakubali. Ukienda kwake kazi yako ilikuwa anachunga sasa simu. Simu za kila dakika za kuuziwa. Huyo mama ananiambia na simu yangu hapokei. Kina mama, nilianza mimi kupata naathirika sasa na yale ambayo ndugu yangu Muislamu alikuwa ananihadisia. Ananiambia hivi, unaniona nikitoka hapa naenda kununua spinach, nikishanunua pale na wanangu tunakunywa maji, haya maziwa nimenunua mimi huwa hata sinywa haya maziwa, nafika nalala. Kina mama, nilichoka. Unajua kuchoka? Nilianza kujifunza tena za kumsaidia. Kazi yangu ni kumpigia simu muda wote pindi basi. Naambia inshallah Mungu atakufariji. Namwambia inshallah Mungu atakurahisishia. Hivi nimekuwa ndugu yake na mimi sikuwa ndugu yake. Tumekutana kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani hivi nimekuwa ndugu, muda wote nampigia simu namfariji. Ananiambia nafurahi. Mbona umeondoka mbio, ungebaki. Kumbe tuna haja ya kunusuriwa na kwa tunasaidiwa. Na ndio maana ukienda kwa mganga ule wa kichwa psikolojia, anakwambia ngoja nikuzungumzishe. Au anakwambia tafuta mtu kuzungumzisha, au tafute mtu anakutoa out, au naenda kuona baadhi ya vitu vitu. Na ndio maana unaona wazungu walichukua baadhi ya mila zetu za Kiislamu. Sisi Waislamu tukakazi ni kumfungia mwanamke ndani. Wanakuambia wakarna fi buyutikunna. Hii aya wanavyoizungumza sio jinsi Mwenyezi Mungu alivyoilenga. Ndio wanawake ni ndani kukaa, sio kusema afungiwe ndani, asiendagi kwao, asiendagi harusini, asiendagi kwenye furaha, asiendagi kwenye msiba, asitokage, asifanye nini. Umeona hiyo? Kwa sababu anajua mwanamke akitoka atafanyeje, ataona mbio. Anakuwa anamkataza ni haramu, atakuwa na wale watu wale watu. Sasa mwe na tahadhari katika haya akina mama. Ndio hapa anatuambia jambo la tatu, al-amalu salih, matendo mema. Kaifa hadha al-amalu salih? An ta'mala salihati wa tad'u an-nasa ila fi'li al-khairi, ni wewe kufanya matendo mazuri na kuwalingania watu na kuwaita watu pia na wao kuyafanya, ila yeye anakukataza usiyafanye hayo mambo. Au wewe mtoaji wa mawaidha, au wewe mlinganiaji, wewe kazi yako ni ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Wewe ukipanda kwenye mimbari unafoka, unasema, wanajua hiyo siku mama fulani kaingia kabisa. Au ikiwa ndo mashaallah ala kulli hali, mtu wa maulidi akija pale mlango wa 12 anavyosoma kwa sauti yake, acha wewe. Wewe mwenyewe unakaa unasema kweli ule mlango tamu, kina mama uacheni tu. Lakini baadaye ukija kukutana naye au ukija kuona matendo yake, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uyafanye matendo mazuri wewe na uwalinganie watu kwayo na wewe uwe nayo. Sasa leo tunamtafuta mtu wa sauti nzuri, hapana ule wangu kama ni sauti la mwanaume. Kondoa nilipoingia masjidi, unasikia chiki sauti changu. Nikasema salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikatoa salamu nikawa nimeingia. Naona mtu mmoja anakuja, jamani jamani, kuna mwanaume ameingia hapa, yuko wapi huyo mwanaume? Anahangaika huku na kule. Mimi Mimi nilikuwa nimetoa nikabu na nimevua baibui. Niliingia na nikabu na baibui, lakini kuingia msikitini kwa sababu uko uhuru, nikatoa kila kitu, nikabakia hivyo hivyo, yani kichwa wazi. Siko wanawake watupu, hanijui wala fahamu natoka wapi. Jamani, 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 pameingia mwanaume humu, nimemsikia. Namsikia sasa, niko namwangalia. Nikamwona anahangaika na anaingia anawaambia wale watu wote, yuko wapi mwana? Nikamwambia mwanaume, ulisikia sauti wangu mimi. Mimi ndo na sauti kubwa kama yule mwanaume. Akasikia aibu ametoka. Ataathur. Alipotoka na kwenda kule, nilipomaliza kuswali nikakata, kumbe nimeingia kwenye duka lake. Kile kisauti akawa amekisikia tena. Aliposikia kisauti nikamwambia, hiyo hapo anauza bei gani? Kwa nataka underskate. Akaniambia 10,000. Nikasema, subhanallah, 10,000 ni nyingi aje. Nikamwambia hakuna 5,000. Kile kisauti kwa nakisikia nakifuatilia. Nikamwambia basi ile sinunui, nanunua vitu fulani. Nikanunua kama ya vitu vya kama sijui 10 na ngapi hivi. Nilipopiga jicho, mi wana nafanya shanga, nikaziona ziko pale. Sijamwambia kama mimi nafanya. Nikamuuliza bei, akaniambia bei yake, nikaziangalia, nikazishika, nikaona hata hii sio zangu hizi. Dada, mimi naweza nikakukatia. Nikamwambia ni nzuri lakini hapana. Nikaona kitu kingine, nikamwambia basi nipe kile nikununulie. Kama dakika mbili aliposikia sauti yangu, nikafika nikamwambia hivi, mimi ni mgeni, niko hapa. Nimetoka nyumbani, nimekuja kufanya dawa kwa kweli. Kwa nani? Nikamwambia mimi sijui hata mtu mmoja wa Pakorua, hata mmoja mimi simjui. Nimesikia tu kama Allah ananiita nije kufanya dawa. Nilipoanza kuzungumza akaniambia una nini? Nikachukua clips zangu ambazo nimetoa juzi juzi nikamuonesha. Hivi nawaambieni ataathur, nazungumzia athari taathur. Hivi ni ndugu zangu ambao mimi nikija huku tena nafikia kwao, na wao hivi wameniomba waje nyumbani. Takbir, takbir! Ndio pale ya kwanza tulipoona alqudwatul hasana. Nafikiri mpaka hapa mzunguko mmeona nini hii ataathur, mmeelewa? Ataathur. Usipendi mawaidha tu yale wasome aya hadithi unalala. Wakati mwingine uko katika dunia ataathur, uelewe. Haya, kuna safari fulani ambayo nilitoka. Nilipokwenda safari nikafika sehemu kunaitwa Vienna, Autrishi. Niko uwanja wa ndege, namuona mama mmoja anakuja amebadilisha sana. Nilikuwa nimetoa nikabu, lakini hii ya juu nikaipandisha mpaka hapa, nikafanya hivi. Nikatoa nikabu yangu, lakini nimevaa baibui. Nikamwona mama mmoja anakuja na ile mimi nasemaga mjitandio wa kimagharibi kadogo dogo kale kakichwa tuna suruali yake imebadilisha. Alipokuja akaniambia salamu alaykum wa barakatuh, akaniambia kile kilugha cha kule. Nikamwambia no, I'm speak Arabic. So nikamwambia mimi naongea Kiarabu na Kiswahili. Akaniambia eti min feni? Nikamwambia ana Burundi. Burundi maakumudin, Burundi bado Islam. Nikamwambia la, baladul kufar. Anasbatu miawia 15. Kule kwetu Burundi kwa idadi ya Waislamu ni 15 kwa 100. Eti vipi tutakale bila? Nikamwambia na nusa wewe vipi unaongea Kiarabu? Nikamwambia alhamdulillah amrullah. Yule mama akaniambia ana jazairi fina baladul Islam wa ummi muslima wa ummi ghaniya wa abi kadha wa kadha wa kadha. Akaanza kunitajia kwao, ni mtu wa Jazairi huko. Akanambia mimi kwetu Waislamu ni na nini? Taathur. Alichukua maji akanipa, alafu akaanza kuwa analia. Ananiona mimi nimevaa hijabu, kwetu sio fasi ya dini, mimi maskini na tena niko pale, lakini yeye anasema kwani Waislamu babake haji na haja, yeye amevaa suruali akamjitandia, lakini ananiona mimi niko na katika hali ndogo, nimevaa hijabu. Ataathur, alianza kulia. Sijui kama mnasikia mpaka hapo. Ataathur qudwatun hasana. Mpaka hapa mimi nafikiri tuko tunaenda vizuri, si ndio kina mama wa Kiislamu? Ataathur inamfanya mtu yataghayar. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. Kwa hiyo msitoe mawaidha mengi mengi bila kuwa na taathur. Usipendi kuongea, tabia za mtu zitakuathiri. Kutembea barabarani utaathirika, kuvaa kwa mtu utaathirika. Unaweza kwenda harusini ukaona mwenzako siku ya harusi ndio hivyo, haji ati mke wa Sheikh Alhaji amevaa kijora kile cha 7,000 cha pale Kariakoo cha 6,000 6,000. Wewe mashallah, mtu akikutazama, sisi mchezo jamani, pamba pamba. Huyu mtu akuathiri ndani ya kichwa chako na nafsi yako.
Ndugu yangu Muislamu anavaa kijora cha 6,000. Vile vijora vyenyewe wanafanyaga barabarani vya kufanyia maajabu maajabu, wengine wanaita vya kuamka navyo, lakini maskini ndio ameenda nacho harusini. Ataathur, chukua fikra uanze kumwazia yule mama. Dukani kuna vitambaa mita 2, mita 1, 2500, 3000. Ataathur, nunua kinguo kizuri, unaleta darizi darizi hapa, kikunje kunje, mpe mtu apeleke, hata usiweze kupeleka. Ataathur bimaanara. Kwa hiyo kina mama wa Kiislamu, katika muda mimi naona na swali, si ndio? Naweza kuishia hapa, nimalizie hii tuishie hapa. Kwa hiyo wakasema jambo la tano, ataalum wa taalim, ni kusoma na kusomesha. La nne, ataalum wa taalim ni kusoma na kusomesha. We soma na usomeshe. Hapana kujivuna wewe ukasema wewe ni mwalimu hutaki kusoma. Wakati mwingine nenda fasi uoneshe kama wewe haujui kitu, soma. Soma utapata faida iliyokuwa kubwa. Wasikilize watu, usionyeshe kama wewe unasoma. Usionyeshe kama watu wewe unajua. Mimi ni kwa juu sura yangu ishajulikana, kisauti changu kishajulikana. Najifanyaga wakati mwingine mimi sijui kitu hata kimoja, lakini hata nijifichike tu utanikamata. Maana nikiongea tu utanikamata. Moja tu nikisema utanikamata. Wakati mwingine soma kwa watu ili na uweze kuondoka katika hali ambayo uko humo ndani yake. Wakasema hiyo ataalum wa taalimi antataallama umura din wa tuallimuha lilakharina, wewe usome mambo ya dini na uwafunze wengine. Wa antakuna masdaran lilmalumati adinia aswahiha, na katika yale ambayo utakayosoma, chimbuka kile utakachokisoma kiwe katika itikadi sahihi unachokisoma wewe. Hapa ndo tunafeli kila siku. Mwalimu wangu alikuwa shehe fulani, wakija wa mashehe hapa tunasema kama vile wakina Nouveau, mfano mashehe wetu hapa, mtoto wa TMK, huyo mtoto wa juzi huyo bwana, mashehe ndio wale mashehe wale wakubwa wakubwa. Leo ulimwengu ni mpana, ni mfupi. Umeshaona kina mama wa Kiislamu, umeshaona kina mama wa Kiislamu. Na hiyo elimu hiyo katika itikadi sahihi. Wakasema la tano, arifku walin, upole na uwe katika kuishi na watu, kukaa nao kwa ulimi layina, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwambia Nabii Musa alayhi salatu wasalam, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar. Au Allah anamjua Firauni laanatullahi alayhi, lakini anamwambia nabii wake, nenda uzungumze naye kwa maneno malaini. Sasa malengo yangu ya hii dawa, sisi ashabu naqabati walhijabati walkufazi waljawrabu wa baadhi almujtamaati walmajmuati, tuache kusema tu hili ndio kundi letu, tukaacha kuingiza wale ambao wana baadhi ya mambo mapungufu, tusiwatakie wenyewe kheri, lakini tukaacha kuwakokota kwetu. Sasa Allah alimwambia Nabii Musa, nenda kwa Firauni uongee maneno malaini. Allah sijamjua kama Firauni huenda hawezi kaokoka, si Mungu ndo anajua, lakini Allah alimwambia nenda ukaseme naye maneno malaini. Tuache na sisi kwenye vikao vyetu huwa tunavamia vamia kutukana watu. Hakuna mtu ninamchukia mimi kama sio kutukana wenzake kwenye mitandao. Kuna wakati palifatana vipindi, shehe mmoja yuko Nairobi, siwezi kumtaja jina, mwingine yuko Zanzibar, sijui mwingine yuko hapa Dar es Salaam. Nafikiri mlikuwa mnaona hivyo vipindi, mtoto wa marehemu shehe fulani, ukikaa tu ni kurushiana, alafu wafuasi wanakuja, huyu ndo anajua. Usikubali wakusifu wewe ndo unajua, watakuangusha. Shekhe anajua leo mimi nimesimama, nimekuja hapa leo nakuja kumjibu fulani. Allah tukinge na tunusuru kuwa miongoni mwa hao. Au kuchukua maaudio, mtu anatoa audio 5 audio 6 kwa lengo la kufanya dafi, anajibu watu wengine. Tutafute mashehe wazuri ambao tutawaiga, au tutafute wamama wazuri ambao tutawaiga, kwa sababu hapo anatuambia ni kudwa.
Ikaja kalimatun tayyiba, ikaja amalu swali, leo inakuja taalumu wa taalim. Mmeona kina mama wa Kiislamu, nafikiri haya tulikuwa tunayajua au tulikuwa tuyajui, huenda mwisho wa kina mama wa Kiislamu wakasema hapa la tano, arifqi walin, upole na ulaini. Antakuna latifan wa rafiqan fi dawatika, uwe mpole na mwenye huruma na mlaini na raufan wakati unapofikisha mawaidha yako wewe, sio tu ukisimama tu kwa sababu ndo mashaallah wewe umeshaona mlango wa pepo ndo wako wewe. Kwa hiyo ukiingia ni kuwakatakata vichwa wengine. Wakati mwingine kabla ya kwenda kuwafikishia wale ambao unao swali la kamili, waombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, mimi nakwenda huko siwajui waja wako matatizo ya warahisishie, na utakapozungumza zungumza maneno malaini ya kuwajenga, hapana kwenda kuwasambua. Kuna mwingine anakuambia basi mimi vile walishasema hivi, ni mfano ingeteremka tu aya araaita alladhi au bila rajim, araaita alladhi yukadhibu bidin, ikaishia hapo hapo, ingeishia hapo hapo, si ndio? Basi au ikaja huku chini fawailul lilmusallin, ikaishia hapo, watu wangeendelea kuswali, lakini fa inna Allah ghafurur rahim, akaendelea alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamnauna almaun. Anaswala kiswala zake hawamuone. Allah tukinge na Allah tunusuru ibada za riya. Na wengi Mungu atusamee, tunaharibiwa sababu ya kujionesha. Baadhi ya watu wengi tunajuana, jamani, sisi wote watoto wa mjini. Sheikh anasiambia kana siku mimi wa mjini Temeke huko sijui nini. Nikisikia hapo mimi kwe na cheka. Nasema Sheikh ni mtoto wa mjini kwa kweli. Maana mawaidha yake yana mashallah changamoto fulani. Alafu mtoto wa mjini mawaidha ya kisasa. Na mawaidha yake yote sijawahi kusikia ya Allah. Kwa juu mara kwa mara akitoka na yaona anaingia. Ukishakuwa una download mawaidha ya mtu fulani, mara kwa mara huwa yanaingia. Na Allah mlipe katika hili tu kwa ruhusuni mnikubalie juu mimi hanijui. Umeona? Kunikubalia tu Allah mlipe katika hilo. Na hapa nimepata lingine, nitaenda kuongeza lingine. Kuna clips nilitoa ya harusi ya juzi alikuwa anazungumzia Burundi, mtaziona ziko kwa andika hii hapa. Nimeungaunga mawaidha yangu na ya kwake. Kwa hiyo watawapa watu wenu wa nini hawa wawekeweke kwenye YouTube zenu, mtaona nilikuwa nazungumza kwa sababu nilikuwa kwenye zile harusi. Leo namwambia mtu na shida ya laki hata moja na matatizo na hakuoni, lakini natazama shekhe kuja kwetu Burundi anakuambia mwenyewe eti kwetu sijui ni mlo mmoja, lakini Burundi mpaka ugali wa rowe mpaka vitu hivi na hivi. Kule kwetu Burundi kuna mtu mmoja yuko hapa na mhifadhi alishaga kuja Burundi. Kwetu anapikaga vile vyakula vile Ni nchi ya kimasikini ya kimasikini, lakini kwa kula na kupika ni ya kwanza. Masha Allah. Muulizeni shekhe atawaambieni. Eti mimi nilikuwa najua harusi ya Burundi tunapika ubwabwa sijui na nini. Kumbe nimekuta ni kadha wa kadha. Hata lakini shekhe Allah mlipe na Shekhe Abdulkadir na wengine wote na wana hikma wote Allah walipe. Jamani, tuweni na wivu wa fi dhalika madha falyatanafasil mutanafisun. Takbir. Wivu, Yesu sio tajiri, hata sisi tunaweza kuwa matajiri. Tunasema kwenye zile ndoa nne nne, sisi tunatoa michango yetu, tunaweza kina mama. Mnamwambia Sheikh, siku mtaenda kufungisha ndoa, sisi tuna mahari ya wanaume wanne, tuna joho nne, tuna kanzu ya mwanamke nne, tuna mtaji milioni moja. Tunaweza kina mama. Sasa wote achia tu wengine tu wafanye fanye tu. Wewe unahisi kama utaenda peponi hivyo hivyo tu. Afahasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalu alladhina min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasul madha mata nasrullah. Kumbe na sisi tuoneshe ile ndoa nne na sisi tuliziozesha. Kuna wema ambao unaweza ukaufanya kwa siri na kuna wema ambao unaweza ukaufanya kwa dhahiri. Lakini huo wema ambao Sheikh Nuruddin Kishki Al-Hikma yote mnafanya, Allah walipeni na wasimamieni Allah.
Na waongezeni vingi na sisi wote tukiwemo. Allah walipeni, kwa sababu ni mambo ambayo mnayafanya mpaka kufaru wanaona maajabu. Ndoa 100. Nilipokwenda kuuliza wanasema kila mtu mahari aliyotaka ndio yenye alipewa. Wewe unakuja kumdanganya mimi kwa ajili ya Allah 200,000. 200,000 yenyewe sina baibui. Baibui za leo 300,000, si mnazijua tena. Ukitaka ile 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 kama imevaa kule jamani. 300,000. Sasa mahari ya 200,000 mimi watoto wangu wenyewe umenikuta niko nao mbele, watakujaje? Si ndio na sisi tunaambia tuende msikitini, mashahidi wao na watu wawili, tufunge ndoa siri siri, si ndio? Vingine tunajikatalia, tufanyie ndoa ya dhahiri, ya dhahiri watu waone kama nimeolewa bwana. Unapaka wajua ndugu zako wanakuja unasuka atainakum. Si Aisha alifanya atainakum atainakum. Aisha alisema hivyo. Na akamwambia Mtume radhiallahu anhu, Mtume wa sallallahu alaihi wasallam, nani anataka nguo ya kwenda kuvaa harusini? Sasa wewe unakumbuka nguo ya mume ya Idi siku gani? Kwa kumalizia, kwa sababu ndio mawaidha yetu yamefikia kikomoni. Unakumbuka wewe nguo ya Idi mwaka gani kwa mume wako? Hivi hata kuna wanaume wengine wananunuliaga nguo za Idi wake zao. Kina mama zipo. Maisha yamekuwa magumu. Watoto wanasoma shule za nini? Si ndio hivyo? Sasa hii mada hivi ninajua hii. Alhamdulillah. Labda kamera tufanyie unyonge akakatakata tuvipande tuvipande. Aache ipite ili wajikosoe, waone kama wanawake wanachoka, wanawake wanazeeka, ataathur. Kwa hiyo wakasema wa antatajannaba alkaswata walghalta, ujiweke mbali na kuwa na moyo mgumu na kuwa na kujizubaza zubaza au kupumbazika. Moyo mgumu ndio ule niliwaambia. Unakuja hapo umevaa baibu yako kishaingia msikitini, Allahu Akbar, mcha Mungu mzuri wa kwanza. Lakini unamwona ndugu yako pale yuko na shida, hata mmekutania ndani ya basi hauwezi kumlipia 500. Unajikausha. Uko unaenda unakula wewe mwindi wako na embe, ndugu yako yuko pale, hauwezi kusema fulani tumpe. Kwa hiyo tumeambiwa tujiweke mbali na hivyo na kujitenga mbali na kuwa na moyo mgumu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hayo yote ambayo alisema, ndio ile aya nimesoma mbele, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ud'u ila sabili rabbik bilhikmati wal mawidhati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Lingania na ufikishe katika njia ya Mola wako kwenye maneno matamu na mazuri na kwenye usulubu mzuri na mawaidha na hikma iliyokuwa nzuri, na ujadiliane nao kwenye njia iliyokuwa nzuri. Ya sita kwa kumalizia, adawatu ila Allahi tatatalabu, ni kulingania katika dini au katika njia ya Allah, unaomba ufanye hivyo. Ya mwisho, tizama penye imekuja, aniyatu aswadiqa, uwe na nia iliyokuwa thabiti. Antakuna niyatuka khalisatan liwajhi llahi ta'ala, nia yako iwe nzuri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri kutokana na muda wetu haya yanatosha, kina mama tulizike nayo kwa sababu inshallah muda wa kuswali na muda wa mengine. Allah subhanahu wa ta'ala akipenda mimi nitaamka alfajiri naondoka na kwenda nyumbani, narudi Burundi. Sasa inaniomba kidogo nikapumzishe kichwa kwa sababu nitaondoka saa 5, lakini naniomba saa 3 niwe nimeshafika uwanja wa ndege. Sasa unajua kutoka hapa sijui kurudi huko kufanya nini, nataka kupaka hina, sijapaka hina, nikatafute mtu aniletee Kariakoo. Si unajua tena jamani, wanawake mambo zile mazagazaga. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashina, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharrin. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith. Aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina. Allahumma innana abiduka banu abidika banu imamika banu imamika nasiyatuna biyadika madin fina hukmuka.
Adilun fina qadauka nas'aluka bikulli ismin huwa laka samaita bihi nafsaka au anzaltahu fi kitabika au alamtahu ahadan min khalqika au istatharta bihi fi ilmi lghaibi indaka an taj'ala alqur'ana al'azima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala hazanina wa dhahaba humumina wa dhahaba humumina. La ilaha illa Allahu alhalimu alazim. La ilaha illa Allahu rabbul arshil azim. La ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ya Allah, Mola wetu, tumeinua mikono waja wako, kila mmoja unaijua hali yake kabla hajafikisha malalamiko yake kwako Allah. Ewe Mola, tunakuomba kwa huruma wako, tunakuomba kisha kwa juhudi hizi tusamehe Allah na utufutie madhambi yetu. Tusamehe Allah kwa huruma wako na utufutie madhambi yetu. Tusamehe Allah na utufutie madhambi yetu. Ewe Allah, wanawake wanalia kwa sababu ya ndoa zao, watengenezee Mola wetu, watengenezee Mola wetu, watengenezee Mola wetu, wanusuru hawa wanamume, waongoze hawa wanamume, warudishe Allah kwenye dini, warudishe kwenye dini, wape huruma na mapenzi, wape huruma na mapenzi, wape kazi na wape roho za kuwajali waume zao, wape kazi na wape roho za kuwajali wake zao, wape kazi na wape roho za kuwajali watoto wao. Allah, unayaweza hayo, sisi hakuna tunaweza isipokuwa ni kwako. Ee Mwenyezi Mungu, mwenye maradhi kwa miongoni mwetu muondolee maradhi yake. Kila mwenye maradhi kwa miongoni mwetu muondolee maradhi yake. Kila mwenye maradhi kwa miongoni mwetu Allah muondolee maradhi. Kila yule alikushirikisha anajua na hajui kwa huruma wako, kwa siku ya leo Allah amsamehe kwa huruma wako. Allah, yule ameinua mikono ameomba, lakini mlango wako bado unafungwa. Allah, tunakuomba bihaqi ismika al-Fattah, bihaqi ismika al-Fattah, bihaqi ismika al-Fattah. Allah, mfungulie siku ya leo mlango wako wa huruma ili ndugu yako aweze kupata ndoa zao. Ya Allah, wasiokuwa na mitaji wape mitaji. Allah, wasiokuwa na waume wape waume, na wale walioachana na waume zao bado wanawapenda warejeshe kwenye ndoa. Unaweza, hakuna mwenye kuweza isipokuwa wewe Allah. Na wale walifiwa na waume hawajapata wanaume wengine, Allah wape waume waliokuwa wema na waliokuwa wazuri. Allah, wale ambao wako vidogo na vikubwa, lakini mmoja ametelekezwa akiwa yuko humo, Allah rahisishie Mwenyezi Mungu huyu mume aache kufanya unyonge, wala tadharuha kalmuallaka, mfanye huyu mwanamume amrejelee mke wake. Ya Rabbi, kwa dua zetu hizi tunaomba majibu ya Rabbal Alamin. Allah, msiri ndugu yetu ambaye tumemwacha kuolewa na matatizo, mrejeshe mume wake na mpe mume wake imani na yeye ya Rabbal Alamin. Allah, ndugu yetu ambaye tulimwacha katika nchi ya Burundi amefua na mume wake, Allah mjalie akaenda salama salimini, na umsamehe ya Allah baba huyo ambaye alifariki kwa huruma, na umlinde mama huyo na vitimbi vya waja wako ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, wale ambao waliacha watoto wagonjwa waponye wagonjwa watoto wao kwa idhini yako na utukufu wako. Allah, kuna watu wana kazi lakini hawana wateja ndani ya maduka yao. Waraaita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Allah, kama ulivyosema hii aya, basi leo wateja waingie mpaka waone maajabu ya Qur'ani ya Rabbal Alamin, kwa idhini yako na utukufu wako. Ewe Allah, tunapanda ni vyuma vya mzungu, mzungu avitengeneze. Tunakuomba wewe dereva katika vyuma ambavyo tunapanda hivi. Birahmatika arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullu amin wa antum bi khair ma'a daiya usarat ummul aitam Aisha min dawlati Burundi. Ila liqa inshallah fi amanillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Ama kwa hakika tumetahfidh, tumepata faida kubwa kabisa kutoka kwa ukhti wetu Aisha kwa mawaidha yake mazuri, tunajivunia. Jazakallahu khair. Lakini pia swali la kujiuliza, kama vile ambavyo mada imewasilishwa, ni vipi ambavyo sisi tunaathirika na dawa ambazo tunakuwa tunazipokea, tunazisikiliza. Wewe jiulize swali hilo. Mimi tangu nimeanza kuhudhuria mawaidha, mihadhara, kusikiliza mawaidha, ni kwa namna ipi, ni kwa namna ipi, ni kwa namna ipi umeweza kuathirika kiakili, nafsi, na athari inadhihirika kwa matendo, si ndivyo? Kwa lugha nzuri na wenzako, lakini kwa vile ambavyo unaamiliana na watu. Kwa kila mtu ajitathmini, Yeye mwenyewe na nafsi yake. Na kwa kusikiliza mada hii, naomba kwa muda umeshaenda, naomba tumkaribishe dada Snura yeye aweze kutuelezea ama kushare experience na sisi ni kwa namna gani ambavyo dawa zimeweza kuathiri mienendo yake, zimeweza kuathiri nafsi yake. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kutokana na muda, mimi nataka niongee kidogo sana. Nadhani wale wanaonifahamu wananijuaga naongeaga sana, lakini
Takbir! Takbir! Subhana al-Malik al-Quddus. Allahu akbar. Jamani, Allahu akbar. Alhamdulillah. Subhanallah. Jamani, wala in shakartum la azidannakum. Nilimuomba Allah kwenye mtandao dada, kila nikiona nini zake nasema mimi na shida nayo nini, Allah ananikutanisha naye.
alhamdulillah, asante dada, alhamdulillah.
Allah akubariki na kuzidishe na moyo wako mzuri. Yaani kila nikiona klipu zako wallahi nasema namtaka huyu dada nipe hii namba. Mnaona Allah anavyonikutanisha naye. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, asante dada. Haya, wakina mama, mimi nataka nizungumzie athari ambayo nimeipata kutokana na ukhti wetu Aisha hapa. Cha kwanza kabisa, kuna kauli alianza nayo ya kuhusu mawaidha, sio mpaka uwe umeona sasa spika ndo zimewekwa hapo, watu wanazungumza, wameanza qala Allah, yani ndo wewe akili yako sasa ndo unaituni kuwa kuna kitu unakipata. Nimekuja kugundua kuwa mawaidha ni maisha yetu. Haya maisha yetu tunayoishi haya ni mawaidha makubwa sana. Unaweza ukajikuta unaharibu au unapatia. Na ukitaka kulithibitisha hili, hebu tumwangalie Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingi tunazipata katika matendo mengi, mazungumzo mengi, tunaambiwa Bi Aisha alisema alikuwa akifanya hivi, alikuwa akifanya hivi. Nyingine ni yale matendo yake walikuwa wakiyaona ambayo sisi ametuachia athari. Kwa zile tabia zake njema ametuachia sisi athari. Leo hii ni kundi kubwa tunaiga alichokuwa akikifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna vingine pengine hata hakusimama akavizungumza, alikuwa akivitenda. Leo hii sisi tunaiga, leo hii sisi tumebeba kama mfano, tunafanya vile ambavyo yeye alikuwa akifanya. Je, mimi na wewe tujiulize, tutaacha athari gani? Je, ni kweli tabia zetu zinaweza kuwaathiri watu wakaingia kwenye athari iliyokuwa njema, au itaingia kwenye athari mbaya? Yani itawavuruga, watakuwa watu wabaya kupitia wewe, kutokana na tabia zako. Wakati mwingine unaweza ukajiona kawaida sana, unafanya mambo yako, lakini kuna mtu anakutazama wewe. Sasa je, wewe unafanya nini? Je, huyu anayekutizama kuna kitu atakipata ambacho kitakuwa cha manufaa au atakuwa anabomoka kupitia wewe? Kwa unaweza ukajikuta umeacha athari mbaya kupitia tabia zako, na ukajikuta unaandikiwa, kwa sababu tayari umetengeneza chain. Yule anaiga tabia yako, na mwingine naye ataiga yule, na yule naye ataiga, na yule, unajikuta umetengeneza chain ambayo ina tabia mbaya, yani umetengeneza athari mbaya kwa kiasi kikubwa sana. Lakini ukiwa na tabia nzuri, ukafanya vizuri, watu wakakuiga, yule aliyeiga naye akaigwa, naye akaigwa, naye akaigwa, umetengeneza chain yenye athari nzuri. Kwa hiyo athari ni kitu kikubwa sana. Tabia zetu zinaweza zikatusaidia katika kuacha athari nzuri. Lakini kingine nimejifunza hapa pia, wanawake kuto kusoma kunatufanya tunaathirika. Kutokuwa na elimu kunatufanya tunaathirika. Kuto kujua haki zetu kunatufanya tunaathirika. Kwa kisa ambacho ametuelezea wakati wetu ni kwa sababu mwanamke hana elimu. Ni wanawake wangapi wa hivyo? Sio Kondoa tu, inaweza kuwa kuna mikoa mingi, wako wengi hawajui haki zao, maskini ya Mungu, wanaathirika mpaka kisaikolojia.
Wanakuwa vibaya kabisa, wanakuwa wanyonge, wanaumwa, wanapata maradhi kwa sababu ya maisha ambayo wanaishi bila kujua haki zao, wanaathirika. Kwa hiyo wakina mama tujitahidi sana kwenye kusoma. Nimeona swala la kusoma ni kubwa sana, la kutambua sisi haki zetu. Hapa tunaathirika sana sisi. Wakati mwingine kumbe tunaweza tukajikuta tunavumilia vitu ambavyo kihaki hatupasi kuvivumilia. Tunatakiwa tuvichukulie hatua. Sisi tunavumilia. Tunavumilia kwa ajili ya Allah. Kumbe huyo Allah pengine lile wala hajakwambia uvumilie, ila kwa sababu huna elimu wewe unavumilia. Unavumilia tu. Na kingine ambacho nimepata athari kwa ukhti wangu hapa, ustadhati wetu Aisha, kupunguza kusikia. Kwa kweli hili ni jambo. Tusitake kusikia kila kitu. Vingine vitatuathiri, vitatutoa kwenye mstari. Tujitahidi sana kusikia yaliyokuwa ya haki na yenye kufaa. Vingine vitatutoa kwenye mstari. Tusitake kusikia kila kitu. Na ndio maana tukaambiwa kwa jambo la pili, jambo la pili ni maneno mazuri. Maneno mazuri au kunyamaza. Tunaambiwa kunyamaza pia ni ibada. Kwa hiyo ukiunganisha hivi vitu vinaweza vikakuweka katika mstari mzuri. Tujitahidi sana kina mama kwa hilo. Na cha mwisho nimejifunza hapa. Mimi najaribu kuzungumzia athari kutokana na hili darasa la leo, vitu ambavyo nimevipata. Kingine ambacho nimekipata, kutenda wema kwa watu wa karibu. Unajua tulikuwa tukichukulia sana kutenda wema kwa watu wa karibu ni ile familia na majirani. Lakini nimejifunza kitu kutoka kwa dada hapa, sio familia tu na majirani. Kumbe hata mtu kukutana naye kwenye basi, sukuma wema. Wakati mwingine umia kwa ajili ya wengine, kwa sababu unapoumia kwa ajili ya wengine huwezi kujua yule uliyeumia kwa ajili yake ni nani mbele ya Allah. Huenda ana daraja kubwa sana ukawa umemfurahisha Mola wako. Lakini ukimdharau huenda akawa na daraja kubwa ukawa umemkasirisha Mola wako. Na kumjua aliyekuwa na daraja kubwa kwa Allah hakuangalii mavazi, uzuri, pesa, mali, msafi ama mchafu. Hapana, Allah mwenyewe ndiye mwenye kujua. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kusukuma wema kwa unayemjua na usiyemjua. Kwa hiyo kumbe mtu yoyote aliyekuwa karibu na wewe, yaani hapo ulipo sasa hivi, tuwe watu wa kujiangalia hapo ulipo. Kama uko nyumbani, basi waliokuzunguka watakuwa watoto wako. Uko nje ya nyumba yako, waliokuzunguka ni majirani. Uko kwenye basi, waliokuzunguka ni abiria wenzio. Uko sokoni, waliokuzunguka wanaouza nyanya wenzio na vitunguu na nini. Yaani kila ulipo sukuma wema. Alhamdulillah, asanteni wadada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tuseme Masha Allah. Masha Allah. Haya jamani, ndugu zangu, mwenye swali nyongeza au aelezee namna ambavyo ameathirika kutokana na darasa hili au madarasa yaliyopita. Pata hata wawili. Mashaallah, karibu.
Madi.
Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama zangu wapenzi, kwanza kabisa alhamdulillah, Allah kutukutanisha na mama yetu kipenzi kutoka Burundi, mama yetu ambaye tulimgoja kwa hamu sana ili atufikie. Tunasema mama, karibu sana na tunashukuru sana. Mimi ndugu zangu nimesimama kwa ajili ya kusherehesha mada ambayo amesema ukhti kwamba nini, matendo mazuri yanaleta athari. Matendo mazuri yanaleta athari kivipi? Kwa sisi Waislamu tunatakiwa kuwa kigezo bora zaidi katika akhlaq, kujipamba na akhlaki nzuri ili wapate kutuiga Wale ambao sio Waislamu. Kwa sababu gani? Tunapokuwa na akhlaki nzuri, tabia nzuri, inakuwa ni asbabu yetu sisi kuambukiza mapenzi ya kuipenda dini kutokana na tabia zetu zilizokuwa bora kabisa. Mama akazungumzia jambo la athari. Athari inamfanya mtu apate hofu ya Allah kwa sababu ya kuathirika na tabia njema ya mja ambaye anampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja hapa anapotoka akae kiigizo bora, akae kiigizo chema kabisa katika jamii inayomzunguka na katika darasa analosoma, awe na athari. Athari itatufanya kuacha athari. Yaani tukiwa na tabia njema tutafanikiwa kuwa na athari hata tukiondoka ulimwenguni. Wale waliobaki wataiga tabia zetu na kuziishi. Si ndio ndugu zangu katika imani? Kwa hiyo tuyashike haya, tuyafanyie kazi, itakuwa sababu ya wenzetu kutoka katika giza kuingia katika nuru. Lakini endapo tutakuwa na tabia mbaya, tukasifika na maneno machafu, tukasifika na ubaguzi, tukasifika na fitna, inatukatisha tamaa au inawakatisha tamaa watu ambao wanatamani kuingia katika dini ya Uislamu, au wale ambao wako katika matendo machafu. Pale tunapowalingania tukawa na kauli nzuri, inakuwa ni sababu ya wao kubadilika na kuifuata haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo vipenzi, tuwe na akhlaki nzuri, maneno mazuri, na tupende kumtanguliza Allah kwa kila jambo na kuzilingania nafsi zetu na kuwalingania wenzetu ili tuweze kufikia haki ya Allah ambayo tunaitarajia siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi, mimi sina la ziada zaidi, naihusia nafsi yangu kwa kusherehesha haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wote tuseme Masha Allah. Masha Allah. Mwingine
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na tunatoa shukurani kubwa kwa ukhti yetu Aisha kutoka Burundi. Mada ni ataathur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha katika Qur'ani 36 aya 12. Baada billahi minashaitani rajim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha kuhusu hiyo taathur ambayo ndio mada yetu. Je, swali la kujiuliza mimi na wewe, kuwa imetokea tumehama kituo hiki cha ugenini, tumeondoka, watu watasemaje kuhusu mimi au kuhusu wewe? Tumeacha athari gani? Wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sisi tunahuisha wafu na tunayaandika yale yote walioyaacha, sio yale kuyaacha tu, wanaktubu makadamu, walioyatanguliza tunayaandika, wa atharahum, na ile athari walioiacha nyuma. Yani tunapoondoka nyuma tunaacha athari gani? Watu wanasemaje kuhusu mimi au wewe? Hilo tuliangalie sana, mada ni nzito sana hii ya taathur. Na tuwe tunajiuliza uliza kweli maswali, nikiondoka watu wanasemaje kuhusu mimi? Tumeelewana wadadangu eh? Naona muda umekwisha, nitoe mfano kidogo. Kuna baba mmoja alikuwa na ulemavu wa macho, alikuwa amehifadhi sana Qur'ani na anahifadhisha watoto, ni mwalimu wa watoto. Kwa hiyo akaona yeye afanye nini? Akaandika yani Qur'ani ile tafsiri yake Lugha ya alama, alama zao zile, si ndio dada? Ili wenzake wafanyaje? Wasome. Akahama kituo yule baba. Siku alipoondoka watu walijaa sana, mpaka watu wanauliza hivi, kwani huyu ni nani aliofariki? Wakasema ni mwalimu tu, ustadhi mmoja hivyo kaelezea. Umeshaona eh? Lakini kila aliyowahadithia anasema lakini aliandika tafsiri ya Qur'ani kwa lugha ya alama, ndo athari aliyoiacha nyuma. Mimi na wewe tunaacha athari gani? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masha Allah. Haya jamani, kutokana na muda, naomba nimkaribishe Ukhti Tahia azungumze mawili matatu na atufungie inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi sina mengi ya kusema, mimi hili nasikitika kwa sababu hatujui hatima yetu, hatujui tukitoka hapa tuna dakika ngapi za kuishi, hatujui tuna dakika ngapi za kuishi, hatujui tuna dakika ngapi za kuishi, hatujui tulichokifanya duniani Mwenyezi Mungu amekikubali, hatujui tunaishi vipi kwa usahihi na wenzetu. Mada iliyotolewa leo ni nzito sana. Mimi ninachoomba kuanzia leo au kuanzia sasa hivi, kila mmoja alipotoka au alipo azoee kumsamehe mwenzake, azoee kusamehe, azoee kusamehe, kwani kuna mja ambaye alikuwa amebashiriwa pepo, lakini kazi yake kubwa ilikuwa halali na kinyongo, halali na kinyongo, yani halali na mtu moyoni mwake, halali na mtu kichwani mwake. Yeye akikosana na mtu anahakikisha kabla hajalala amesamehe, lakini kila akipita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huyo ni wa peponi, huyo ni wa peponi. Lakini amefanya uchunguzi, hakuna kubwa analofanya zaidi ya kwamba yeye anasamehe, yeye anasamehe. Tusameheane, tusameheane, tusibebe maradhi kwenye mioyo yetu, tusibebe madhambi ya wenzetu, kwa sababu wewe unaye ambaye unabeba vitu kwenye moyo wako unaumia kuliko yule ambaye unambebea, kwa sababu kwanza unakuwa huna furaha, yeye hajui, mwenzako hajui kama yani labda bado unaendelea kumchukia, bado hujamsamehe, labda aliwahi kuja kukuomba msamaha hukumridhia, au umemwitikia kwenye moyo, lakini kwenye mdomo, lakini kwenye moyo bado umeyabeba. Mimi kubwa najihusia nafsi yangu ni kusamehe. Siwezi kuongeza zaidi. Ukti ameeleza mada nzito sana, tuifanyie kazi. Nawapenda sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ninaomba katika mada hii basi, katika mihadhara yetu tushikane mikono, tushikane mikono majirani. Mwambie jirani yako twende tukafaidike, na jirani yako pia mwambie mwenzake twende tukafaidike. Anapofaidika yule mwenzako, na wewe una thawabu. Anapofanya mema moja, na wewe una thawabu, na yule anaendelea kufanya mema, na wewe unapata thawabu. Mkono kwa mkono hadi peponi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila kabla hatujaondoka, kuna wenzetu waja wa Allah wana sadaka yao, kwa hiyo tunaomba tusubiri. Wametufikiria, wameanza kabla ukti hajaongea, wao tayari wametufikiria. Naenda kwenye muhadhara, nafanyaje? Basi wametufikiria, kwa hiyo naomba tusiondoke.
Na pia ukti baada ya hapa nakuhitaji kuongea na sisi kwa maneno mengine ambayo si yatawahusu wanawake peke yao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Tusali asri, kisha tupate sadaka, alafu ukti ataongea na sisi kwa namna nyingine tena.
Kishki TV, nuru ya dini yako.